Kuhusiana na masuala ya matumizi ya nishati safi. Jamani, matumizi ya nishati safi na salama ni muhimu na ni bora sana, lakini napenda niongezee vitu vichache. Jamani, hizi gesi ni nzuri na ni salama, lakini vile vile zinahitaji utunzaji wake. Tusizitumie roughly, tusizitumie vibaya. Kidogo limesikitisha. Kwa hiyo tunapenda tuendelee kutoa elimu ya matumizi ya nishati safi na salama ya gesi. Tunapoichukua hii nishati jamani, tunende tukaitumie kwa ufasaha. Sawa jamani, tusiichukie, tusiichukue tukaenda kuifungia, kuiweka chini. Hapana, tuitumie vizuri. Mimi tukio lile limetokea juzi limenisikitisha sana. Lakini kingine niongezea kwamba mkoa wa Shinyanga utanufaika na mitungi ya gesi ipatayo 13,020, lakini kwa wilaya ya Ushetu peke yake watanufaika na mitungi karibu 3,255. Mitungi hii itauzwa kwa bei punguzo, bei ya ruzuku. Utaratibu ukoje? Utaratibu ni kwamba unapokuja kununua mtungi wa gesi kwa bei punguzo ambao ni shilingi 20,950, unatakiwa uwe na kitambulisho cha NIDA au namba ya NIDA. Sawa ndugu zangu, naomba hakuna ambaye hataonewa, kila mmoja atanunua. Huo ni utaratibu ambao umewekwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba mwananchi anapokuja kununua mtungi huu basi awe na kitambulisho chake cha NIDA au namba yake ya NIDA. Sawa ndugu wananchi, kwa shilingi 20,950 unanunua mtungi huu. Mtungi nadhani unafahamika kwa bei ya kawaida mtaani unauzwa mpaka shilingi 55,000, 50,000 ukiwa na vifaa vyake. Lakini serikali imesema hapana, hem, tuwaangalie wakina mama, watoto wale ambao wanakwenda kutafuta kuni mapolini. Unaona mambo mengi yanatokea kwa mapolini, ukatili wa kijinsia. Sasa serikali imetumia fedha nyingi sana kugharamia mradi huu, karibu milioni 500 zimetumika kwa mkoa wa Shinyanga peke yake. Kwa hiyo tafadhali naomba tumuunge mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba tunatumia nishati safi na salama. Yeye ndio kiongozi, unajua ndio muongoza njia.
Yake. Anawasalimu sana mkurugenzi mkuu wa REA pamoja na management yote ya REA. Mimi nikiwa kama mama ninafurahi sana kufika hapa na kuona kina mama wenzangu. Ninafurahi kufika hapa na kuongelea nishati safi ya kupikia. Jamani kina mama, maisha yanavyotembea, maisha ni dynamic wanasema. Tunavyotembea kunakuwa na mabadiliko. Wengi wetu sisi hapa tumezaliwa vijijini, hata kama hatukuzaliwa vijijini, lakini tulikuwa tunaenda kwa bibi, babu, tunaona the way bibi alivyokuwa anapika kwa kupuliza kuni, jiko lile la mafiga matatu, anapuliza kuni na nini. Baadaye bibi akija kuwa mzee anakuwa na ngozi ambayo sio nzuri, kwa sababu muda mrefu anatumia kutafuta kuni na kupika, anakuwa anapika kwenye mazingira ambayo sio rafiki. Kwa hiyo wale wabibi wanavyokuwa wanakuwa watu wazima, ngozi inaharibika kwa ajili ya kutembea sana juani, ngozi inaharibika pia kwa ajili ya kupuliza ule moto, ngozi na macho pia yanakuwa mekundu. Kwa hiyo mimi ni mtu wa Lake Zone. Kwa hiyo baadaye unaweza ukasikia bibi fulani, mimi naitwa Martha Chasama, labda bibi Chasama yule ni mchawi. Nyinyi mnakuwa mnakaa mnasema bibi yetu sio mchawi. How comes bibi anaitwa mchawi? Kwa nini alishindwa kutuloga sisi wajukuu zake? Lakini ni kwa ajili ya perception ya yale macho ni mekundu kwa ajili ya kupuliza moto. Kwa hiyo macho yanakuwa mekundu, watu wanaanza kutumiwa kwamba ni wachawi. Lakini hali hii sasa hivi nashukuru Mungu imekwisha. Mimi natoka huku pia, mimi ni mtu wa Lake Zone, mimi ni Msukuma. Lakini kina mama pia nataka kusema kwamba sehemu za Shinyanga, Kahama, Mwanza ni maeneo ambayo ya marked kwamba ni maeneo ambayo ni champions wa ukataji miti. Kwa hiyo tunakaribisha jangwa. Kwa msingi huo, kwenye hii mitungi ya gesi ambayo tunaitoa na hapa hospitali kwa watumishi wa hospitali, na uhakika kwamba zinaweza kabaki mitungi miwili au mitatu kwa hapa hospitali.
Labda kwenye kitengo cha kina mama wajawazito, kwenye kitengo labda cha kina baba, kitengo cha watoto, kwamba kunakuwa na jiko la gesi liko hapo, kiasi kwamba daktari, manesi wakisikia njaa wanaweza wakapika chakula cha upesi upesi na kwenda kuhudumia wagonjwa, badala ya kusubiri labda mnaagiza chipsi, tuletee chipsi kavu mbili, tuletee ndizi sijui choma na nini. Pia vile vyakula vinavyotoka kule nje kuingizwa ndani vinakuwa sio salama, vinakuwa contaminated, na nyinyi mnatuhudumia sisi. Kwa hiyo ni vyema, nina uhakika mdogo wangu Santieli atafanya kitu cha msingi. Napenda kusema kwamba kwa kina mama wenzangu wa wajawazito na wamama wengine wote, kwamba tunapokuwa kule nyumbani, kama alivyosema wenzangu, kwamba tunachukua muda mrefu kutafuta kuni na mkaa. Kwa hiyo unakuta watoto wameenda shule, wewe una kazi zako, unakuwa una masaa yako. Okay, mtoto wangu na saa 5:30 hii inabidi nianze kumwandalia chakula. Mtu anaanza kutafuta mkaa, mkaa ndani ya upo. Mtu anatafuta mkaa, kipindi hiki ni cha mvua. Tuwe wa kweli. Mkaa saa nyingine unaweza ukauandaa unachelewa. Unachelewa kushika, sio? Wanaita kushika, kukamata. Unachelewa kukamata. Sasa unavochelewa kukamata na ile hali ya stress. Jamani, mimi ni mama pia. Yaani unakuwa na vitu vingi stress, nipike hiki, nimalize hiki, nifanye hiki. Yaani kwa kweli ni issues. Sasa ili kuokoa muda, majiko ya gesi ni majiko ambayo yanaokoa muda. Unaweza kuwa unapika hapo kwenye gesi yako lakini unafanya shughuli nyingine.
Kama mnavyojua, REA wamekuwa wakifunga umeme, si mnajua eh? Lakini leo REA wameamua ungane na sisi wakiwa kama champion wa afya kuhakikisha wakina mama wanapata nishati safi na salama. Mheshimiwa Rais kwa tangu ameingia madarakani amekuwa akiwa ni champion mkubwa wa nishati safi na salama. Yeye kama mama aliamua kuwa mstari wa mbele kuwaongoza wanawake wenzake kuhakikisha tunatumia nishati safi na salama, kwanza kuokoa muda na kuokoa afya zetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliwaza mbali. Leo nasimama hapa pia na mimi mwenyewe kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Miaka ya nyuma iliyopita mnaona jinsi ambavyo wanawake walikuwa wakiuliwa kwa sababu ya macho mekundu. Kweli si kweli? Lakini walikuwa wanauliwa kimakosa kwa sababu walikuwa wanatumia nishati ambayo sio nini? Sio salama. Leo tunakuja hapa kuwapa wakunga na wauguzi nishati hii salama ya gesi. Nyinyi mkawape semina kwamba watu msipitishe watu katika ukatili wa kijinsia wa kumuua mtu kwa sababu ya macho mekundu, bali atumie nishati safi na salama. Kwa sababu nyinyi mnakutana na watu wengi. Hatuwezi kukwambia tunaomba utuelimishie watu hawa watumie nishati safi na salama tusipokupa kitendea kazi. Kweli si kweli? Tunapomhamasisha mtu atumie njia salama ya uzazi wa mpango, tunampa kitendea kazi na tunamfungia. Na hata tukienda hospitalini vyooni, mnaona kabisa tunaweka hata condoms kwa ajili ya kuwafanyaje kila mtu akawe balozi kuepuka nini maambukizi. Hivyo hivyo leo tunawatumia nyinyi kama mabalozi, mnapokutana na watu, mnapokuwa katika huduma hii, umeona, mtawaelimisha watu namna ya kutumia nishati safi na salama. Mnaona mkoa wetu wa Shinyanga kwa sasa hivi unakabiliwa na hatari kubwa ya kuwa jangwa, na upandaji miti umekwenda taratibu sana katika mkoa wetu. Lakini nani ambao wakuweza kuwaelezea? Tumekuwa mara nyingi sisi kama wanasiasa tunakuja kwenu kuwaomba kura, tunakuja tu kutibiwa. Lakini licha ya hivyo kuna masuala mengi tunapaswa kuongea na nyinyi tofauti ya nje ya siasa. Sasa leo tumekuja na swala la matumizi bora ya nishati safi na salama na namna bora ya kutunza afya zetu kama DMO alivyokuwa ameongea. Tunapoteza watu wengi sana wanaotumia nishati ambayo si salama. Nishati hii ambayo ni salama inaokoa sana muda, hasa sisi ambao ni nyinyi ambao ni wakunga na hasa mwanamke. Kama pale DMO alivyoongea, unarudi nyumbani uanze kuwasha mkaa juu nani. Sasa hivi hali ya hewa mnavyoiona, Umeona? Na mkaa umepanda bei, mpaka uje uwashe ufike mahali upike chakula, muda umeenda. Lakini ukiwa na nishati hii, chakula chako kitakuwa salama, utakipika ndani ya muda mfupi. Pia changamoto nyingine tulionayo ni ya kwa mama ambao wanazaa watoto njiti. Muda ambao wanautumia huyo mama, mnaelewa mazingira yetu ya kijijini, ni wamama wachache sana ambao wana wasaidizi nyumbani. Yeye huyo huyo afanye kangaro, huyo huyo akatafute kuni, huyo huyo apike chakula. Mwisho wa siku unaona tuna idadi kubwa ya watoto njiti ambao wanaotokea katika mazingira magumu wanafariki. Kwa hiyo tunawahitaji wanawake wenzetu wasikose kufanya shughuli za kiuchumi, ila tunajihitaji kwa pamoja kujikomboa kiuchumi tukiwa na safari moja, wanawake tukishikana mikono kama Mheshimiwa Rais alivyotushika mkono kwa kuhakikisha REA wanatufikishia majiko haya. Mama Samia oye!